Obstruct camera.
Hata kiririato.
Jubilee! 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 Mbele pamoja! Mbele pamoja! Sema the 60. Mbele pamoja! Mbele pamoja! Tunashukuru kwa vile chairman pamoja na secretary wetu wamefika. Ingawaje tumewangoja sana, lakini asante kwa kufika. Kwa hivyo tutakuwa na sherehe fupi hapa kwa sababu ya kufungua ofisi ya Kisii County. Kwa hivyo kufikia hapo, vile tumefanya maombi, ninataka kumkabidhi basi ndio watufungulie ofisi, halafu kisha baadaye tutaendelea mipango mingine. Karibu chair.
Our SG Richard Olekenta, our chairman Vincent Kemosi, the county leadership, na wasalimu hamjambo. Mimi ndio chairman katika kaunti hii ya Kisii. Mimi naitwa Peter Akanga, na mimi nataka kuwashukuru sana kwa kuja kutusaidia kufungua ofisi hii ya hii kaunti kubwa ya Kisii. Nataka kuwashukuru sana nyinyi wote wale mmekuja, especially watu kutoka headquarters. Naona Mr. Zack uko hapa, asante sana. Mr. Kereka, thank you very much. Wote wale mmefika, tunashukuru sana. Speeches tutafanya baadaye. Speeches tutafanya baadaye. Najua tunataka kwanza kufungua pale ndio tuweze kusikia kutoka kwa SG mwenyewe na kutoka kwa national chair. So, for now, nataka tupate kufungua. Wacha tungojee German kidogo akuje. Ameenda kuchukua kitu gari. Thank you very much.
Kwa Mike hapa wanafungua sasa ofisi, anakata hiyo ribbon ya kusema Kisii County. Ofisi sasa imefunguliwa.
Wacha tudansie mtoto wetu, si ndio? Wacha tuende kazi. Wapi nduru ya SG wetu? Weka muziki ama uvute kazi.
Yeah. Yes.
Wangapi wako na furaha kweli? Sawa sawa. Basi hapa sawa, hapa hapa.
Ikikubamba sana sema yes. Ya Jubilee. Jubilee.
Mama kweli.
Wakisii wote wakileta. Twende kazi. Haya, DJ, DJ, twende kazi. DJ. Asante sana. Asante sana. Sasa kutoka hapa DJ, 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 DJ. Sasa Jubilee. Jubilee. Asanteni. Sasa hivi ndio wakati ya kukata keki. Na kabla tufanye hivyo, nataka kuintroduce my staff wale tunafanya nao kazi katika hii county kuu ya Kisii. Nataka kuanza na vice chair wangu Joshua. Vice chair wangu Joshua. Ainue tu mkono muone, huyu ndio vice chair Kisii County. Kutoka hapo tuko na secretary general anaitwa James Ondari, ndio huyo. Kutoka hapo tuko na organizing secretary pia anaitwa James Makori. James, uko wapi? Kutoka hapo tuko na Women League katika Kisii County, anaitwa Redempta Moraa, ndio huyo. Inua mkono tafadhali. Najua yeye anapenda kuongea, lakini kwa sababu yeye ni
Hamjambo. Muraya leo tuko na Jubilee hapa.
Naitwa Redempta Moran, nominated MCA na Jubilee Party Kisii County, tena Women League Chair Kisii County.
Asante sana Youth League. Wako wapi? Inua mkono tafadhali. Anaitwa Rafael Moronya. Wengine wote wale mko hapa kama members wote wale wengine mko hapa, inua mkono juu. Wale wote treasurer wangu anaitwa Christine Karemi, yako wapi? Inua mkono Christine. Wale wengine mko hapa, mko wapi? Naona Joseph Owara kutoka South Mugirango pale iko maneno. Mbuya sana. So wote mmeinua mkono. Sasa kutoka hapo nataka kuona kama tuko na sub county chairs. Tafadhali muinue mkono mahali mko. Sub county chairs. Kuanza na Bonchari, the most vibrant. Mko members wale walikuja kutoka national headquarters ya Jubilee. Thank you very much.
Asante sana chairman kwa hii nafasi. Jubilee, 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 Harambee, Harambee, Harambee. Sisi zote ni watu wa one term. Asante sana kwa hii nafasi, nitachukua muda mfupi sana ndio tumalize haraka. Hapa tuko na Chair Lady Nyamira County, Mheshimiwa Janet Komenda yuko hapa na yeye awasalimie kwa hewa. Asante sana. Hapa tuko na MCAs ambao wale wako ofisini. Tuko na Paradiso hapa. Songa hapa kidogo. Songa hapa kidogo Paradiso. Kuna mwingine tena nominated MCA amezungumza hapa wetu. Nani tena? MCA, MCA, sitting MCA. Tuko na Paradiso, aseme neno moja tu.
Harambee! Teba ne chinguru, harambee! Harambee! Kasongo na wizi wako wewe unaenda nyumbani 2027. Hata ukitishia sisi kama Wakisii na Wakenya wote, hatutakubali hiyo vitisho zako. Tunaenda mbele na His Excellency Dr. Fred Okengo Matiang'i. Kwa hiyo harambee! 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 Thank you.
Asante sana mheshimiwa. Kuna kiongozi hapa wa vijana, just one word Mbura.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Embre Imbe, mimi ni youth president wa Kisii County, kijana wa Matiang'i 001. Harambee! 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 Tumekuja hapa kwa kufungua hii ofisi rasmi siku ya leo. Tunataka kuambia watu wetu wa Kisii County wajisajili kama wapigaji kura, vijana wetu wajisajili kama wanachama wa chama ya Jubilee, kwa sababu yeye ndio chama inaenda kumpatia tikiti Mheshimiwa Fred Matiang'i kuwania urais mwaka wa 27. La mwisho, mimi ningependa kuambia vijana wetu wa Kisii County na Nyamira ya kwamba mnamo siku ya Jumatatu, Jumanne na Wednesday tutakuwa na viongozi wetu wa United Opposition wakiongozwa na Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i. Wajitokeze kwa wingi kukaribisha viongozi wetu katika eneo letu la Gusii. Harambee! Naende naigure ng'abarayi mbare bagusiga batagete gochaka goteba ng'a batagete kobanga koburukania omokutano Matiang'i amang'ana into yanche Matiang'i areria abantu babinto ba Kisii County. Kisii County nense y'omorembe etogokaribisha abarai baitu ba United Opposition bagokaribishwa n'omosike Dr. Fred Matiang'i. Abasae mosoke mwesi wiki egocha tokaribisha abarai baitu taribo Nyasaye abaseseni munye mache maya. Thank you.
Asante sana, mbuya sana. Hapa tumekuja na viongozi wengine kutoka upande wa national. Tuko na Secretary General wetu Mheshimiwa Olekenta atawazungumzia. Tuko na Deputy Secretary General wetu ambaye yuko hapa atawazungumzia pia.
Naitwa Zaki Kinuthia. Tulikuwa na ile staff yetu kwenye mko from headquarter, Kirika and your team kwenye mko. Nyambura, inua mkono tu, mkono tu kwenye wako. Asante sana, asante sana. Kwa hii nafasi niruhusu nimwalike Mheshimiwa Zaki Kinuthia ambaye ni Deputy Secretary General of Jubilee Party na yeye awazungumzie. Karibu.
Asante sana mwenyekiti wa kitaifa Vincent Kemosi kwa sababu ya wakati huu. Mimi wakati Secretary General ako around, kazi yangu ni rahisi sana, ni kumpasha microphone ndio aweze kusema rasmi kichama. Lakini kabla nifanye hivyo, nataka kusema hivi na munisikize. Karibu sana mheshimiwa Wakale, anaitwa Mrefu. Karibu sana Mrefu. Haya, kwa hivyo wewe utasalimia watu hapa, usalimie hapa. Asante. Mrefu, kuja hapa, kuja hapa Mrefu. Kuja, kuja. Kuja useme kidogo, wacha simame hapa. Ndio niseme mawili nipe Secretary General. Aseme asiseme? Aseme asiseme? Mrefu aseme asiseme? Haya, kamata
Harambee! Harambee! Kwa majina mimi naitwa Kefa Mogaka, aliyekuwa Kisii MCA 2027 saa 12 tena atakuwa huko. Sasa mimi nataka kuambia wageni yetu asante kwa kufika. Gavana Olekenta kutoka Narok. Nataka kuambia wale wa Kisii wako Narok, ikifika 2027 wapee huyu ndugu yangu kura yote. Kwa hivyo na yeye wale wa Maasai wako huko wapigie Matiang'i kura ya president. Kwa hayo machache sitaki kuongea zaidi. Leo ni wageni wetu, tuko na wageni wamekuja kutufungulia afisi. Harambee! Kasongo harambee! Abaisi bari bakorina chindege igoro harambee! Abaisi bari bagotara chindege igoro abagocha gosari mikutano yaito harambee! Mambia Monday bagochiesa Monday ng'ambache bache gosari mikutano yaito, tutawakanyaga. Wacha wajaribu. Nimesikia Othmani wanataka kuharibu mkutano yetu. Kama hawa ni wanaume, tutawavunja makende.
hapo. Asante sana mheshimiwa. Hapo kwa ni nini utavuja hatujasikia. Lakini tunaitikia. Ati atavuja nini wewe? Haya, asanteni sana. Haya, na mimi nichukue nafasi hii. Kwanza hebu tufanye hivi, Jubilee. Tunasema mbele pamoja na Matiang'i. Jubilee. Mbele pamoja na nani? Haya, Jubilee. Mbele pamoja na nani? Haya, mimi kama vile mmesikia, naitwa Zaki Kinuthia, Deputy Secretary General wa chama cha Jubilee. Na mimi nataka kusema mambo mawili. La kwanza, chama ya Jubilee Party ambayo inaongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta na ambayo imempatia tikiti Dr. Fred Matiang'i akuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, iko na certificate moja tu. Munielewe hapa aspirants. Yule mtu amepewa certificate ya Jubilee ni mmoja tu. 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 Wale wengine wanataka governor, senator, women rep, MCA na MPs. Wananchi ndio wataamua kupitia nomination ni nani atapewa ticket. Kule Nairobi hatujaandika certificate hata moja, tumeandika tu ya rais. Kwa hivyo mtu akikuja hapa kutafuta ticket, mjue ni nyinyi mnachagua. Tuko pamoja? Aspirant wajue kutakuwa na umoja, kutakuwa na haki na hakuna mtu atanyang'anywa kwa sababu ameshinda. Hakuna certificate ya kupeanwa na chairman national, hakuna chairman, hakuna secretary general atapeana, itapeanwa na wananchi ambao wakichagua mtu wao, yeye ndiye atapata hiyo ticket. Kwa hivyo nataka kuwaambia muende kwa wananchi, mtafute kura, Msikize wananchi wamnominate kwa viti zote ndio mpate viti. Tuko pamoja? Jambo la mwisho ndio nipatie Secretary General na yeye aseme wageni wengine. Nyinyi naona kama kuna mchezo hapa. Kwa sababu nimetoka Mount Kenya. Na Mount Kenya tumeamua Matiang'i ndiye rais katika United Opposition. Lakini hapa Kisii nasikia mnasema bado hamjaamua ni Matiang'i. Ila nilidanganywa. Asante sana. Asante, asante sana. Kwa hivyo wale wanasema hivyo wako na shetani zao. Wale wanasema hivyo wana shetani zao. Kama kuna mtu hapa Kisii ambaye anaendelea kuongea ujinga juu ya Matiang'i, ambaye anaendelea kuongea ujinga kwa sababu ya Matiang'i, tutamnyorosha 27 vibaya sana, si ndio? Muunge Matiang'i mkono, kwa sababu sisi kama Wakikuyu, wa Meru, wa Embu na Kenya mzima tumeunga Matiang'i akuwe rais. Nyinyi mtatuaibisha? Mtatuaibisha? Hebu nione Matiang'i. Asanteni sana. Chama ni Jubilee na tuendelee hivyo hivyo. Kwa hivyo nirudishie chairman amuite Secretary General. Asanteni.
Asante sana. Asante sana PSG. Unajua huyu Saki Kinuthia ni kijana mdogo lakini anaongea mzuri sana. Si amesema rais wetu mtarajiwa wa sita amekubalika huko Central Kenya na Kenya mzima, tutaleta hii kweli. Kwa hivyo mimi kabla nimwalike Secretary General wetu ambaye ataongea, mimi nataka kuchukua nafasi hii kuwaomba wale vijana wetu ambao ni Gen Z na wale watu wote ambao wamefika miaka 18 zaidi, ili tuweze kumchagua the sixth Fred Okengo Matiang'i, lazima tujiandikize kwa kura ili tuweze kufika mwaka mwingine 2027 kupiga kura zote. Kwa hivyo mimi nataka kuwaomba zote tujitokeze ili tuende tukapige kura. La pili, vile ndugu yangu amesema, kila mtu ambaye anataka kutafuta kiti katika uchaguzi ujao, kiti yote kutoka yeyote kutoka MCA mpaka governor, ile nafasi ambayo haiko ni nafasi ya rais pekee. Tunaelewana? Hizi viti zote ziko hapa. Hata mimi mwenyewe, hata kama mimi ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha Jubilee, lazima na mimi nipiwe msasa. Huyu mheshimiwa lazima apiwe msasa. Secretary General huko Narok lazima apiwe msasa. Kwa hivyo sote tutafanya ile inaitwa free and fair nominations. Tunaelewana? Kwa hivyo mtu asije akawapatia wao kuwa kuna watu ambao wako na tikiti. Hakuna mtu ako na tikiti, na vile tunaendelea kutafuta hii kiti ama hizi viti, mimi nataka kuwauliza tukue na heshima, tusaidie Fred Okengo Matiang'i ili aweze kuwa rais. Huko katika United Opposition tuko na wenzetu ambao ni Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na wengine, na hao viongozi wote tumepanga safari ya kutembelea eneo la Kisii kuanzia siku ya Jumatatu. Kwa hivyo tukianza Jumatatu, safari yetu itaanza asubuhi sana. Tutaanza asubuhi tukianza na huko Ekerenyo, tukimaliza Ekerenyo tutakuja mahali inaitwa Keroka, mwishowe tutamalizia hapa town Kisii County. Na hizo siku zingine 2 na 3 tuko na ile itinerary ambayo tutatoa kwa press leo jioni, ambayo itakuwa final. Kwa hivyo nyote nataka kuomba mjitokeshe kwa wingi ili tuweze kulaki viongozi wetu, na hawa wengine ambao tunatafuta kiti nao ambao upande wa Kenya Kwanza, sisi tunataka kutoa onyo kutoka hapa kwao kuwa mpaka saa hii wangekuwa wameanza kujiandaa ili kuweza kwenda nyumbani mwaka ujao. Mheshimiwa Rais ambaye ni William Ruto, wakati wake umefika. Uongo mingi ambaye amepeana, ahadi mingi za bure ambazo amepeana, sisi tunamwambia aende nyumbani, tutamsindikisha mpaka asubuhi. Asubuhi sana ikifika saa 4 amefika nyumbani, kwa sababu hajatimiza zile promise, ahadi ambazo alipatia wananchi.
wakati alikuwa anatafuta kura mwaka wa 2022. Ahadi zote Kenya mzima, sio Kisii pekee, ahadi zote Kenya mzima asijaifika. Na aache matusi. Mtu ambaye anajidai, mtu ambaye anasema eti amefanya mpaka PhD, ambaye ni mwenye anatukana wengine kuwa wengine hawana akili. Tungeomba na yeye tuende tufanye ile utafiti tuone kama akili yake inafika wapi. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nawaomba tushirikiane pamoja hapa mbele, tutembee pamoja. Huyu Fred Okengo Matiang'i tumsaidie. Gokorera abantu baminto ase Ekegusii buna twaikire iga iga rituko ria rero moroche twaikire ofisi ya koigora ofisi iga ya Jubilee. Ntagete kobatebia ng'a ofisi ende yaino yonsi buna twayeigoira mwensi pi bari mokorigia ebirogo ika iga iga erike erinde egere goika omwaka onde toiche toigwanane toende nomination tochore abanto barachi goaka chikura. Naende ntagete kobasaba abagusii baminto chikabira chionsi pi chianchire omwana oyo oito Fred Okengo Matiang'i komoa bare obo president. Buna mokorigereria opinion polls chiri chigokorwa nere otang'aine ase abanto bari bakorigia obo president. Tekonyarekana ng'a intwe koruka ribaga togwenete komotukera komotugekera nintu tokonya komobeta ebiara nenyarekane. Na abana bari baminto bari murebwate baiga igo ntagete kobabori iga onye mokare koria osoya ase mokare koria ase mokori gochia, onye mokoria omosesa ase mokori gochia, onye mogokama eng'ombe eria erwarete ase mogokama gochia, twabasabire morete amasikani ase omosike Fred Okengo Matiang'i kiagera nere bono omokwaneri bwa omogusii. Toigwanaine mokwaneri onde taiyo tobwate iga nonya oyo oito iga okonya goteba ng'a nere omokwaneri bwa omogusii, intwe ntomaeti mokwaneri onde otatiga Fred Okengo Matiang'i nere omokwaneri bwa omogusii. Igo gegoika omwaka onde abanto baminto tiga tomotugekere abanto aba bare ororo bakonya komorama naende onye toigochi gotenena nere omwaka onde gegoika 2027 mapema na asubuhi nyumbani, mapema na asubuhi wapi? Nyumbani. Otogotenena na Fred Okengo Matiang'i na chama ya Fred Okengo Matiang'i ni gani? Ni party gani? Ekiama kia Engereki. Harambee! Harambee! Jubilee! Jubilee! Kwa hayo mengi nikaribishe SG wetu Mheshimiwa Olekenta ili aweze kuwaongeleza kwa sababu yeye ndio mgeni wetu wa heshima leo. Karibu mheshimiwa. Okay.
We are not in this job to be popular. We are here to do the right thing, and I will do the right thing.
Siku ya leo kumepambazuka, sio kama jana. Walisema hatuwezi ongoza leo, sisi ni wa kesho jamani. Wanakula na kusaza, sisi tunakosa. Wana magari.
Salimiane kwanza watu wa Busia, mjambo. Harambee! Harambee! Asanteni sana. Langu la kwanza ni kusema congratulations ama kuwapongeza officers wenu wakiongozwa na Chairman Akanga kwa hii kazi nzuri ambayo mumefanya. Congratulations, congratulations, congratulations. Nimeona ofisi ya maana, nimeona watu ambao wameamua na ninasema asanteni kwa hiyo. La pili, tumekuja kufungua ofisi ya Jubilee. Lakini kabla hata hatujasema mambo ya Jubilee, ningetaka kuwajulisha kwamba chama cha PNU jana ama juzi walikuja wakaungana na sisi na wakasema Matiang'i ndio rais pia wa PNU. Basi tuweke hizo sauti zote vizuri. Kwa hivyo mjue sio Jubilee tu ina support Matiang'i, PNU na chama zingine ambazo zitakuja. La tatu, sasa sisi Wakenya wote tumesema ni Matiang'i. Kama sisi Wakenya wote tumesema ni Matiang'i, na je Kisii? Semeni basi Matiang'i. Matiang'i. Kwa nini Kenya inasema Matiang'i? Kwa sababu mjue kwanza tuliposhikana na PNU na Jubilee, hiyo ndio serikali zimekuwa kwa uongozi kwa miaka 20. Miaka 20 imesema ni Matiang'i ndio anataka ashikilie ile kazi ambayo walianzisha. Kwa hivyo, je, kama serikali ya miaka 20 inasema ni Matiang'i na sio mtu mwingine, kweli huyo mtu hajatambulika Kenya mzima? Na sio tu Kenya, Matiang'i ametambulika dunia mzima. Na ni kwa nini? Ni mtu ako na busara, ni mtu ako na bidii, ni mtu ambaye anajiamini na anaamini kazi yake. Alituonesha wakati alipokuwa kwa security, akatuonesha akiwa kwa elimu, akatuonesha akiwa kwa ICT. Kwa historia ya Kenya, yule waziri ambaye amekalia kiti kuliko wote tangu wakati wa uhuru ipatikana 1963, Matiang'i ndio amekaa kwa hiyo cheo kuliko wengine wote. Kwa hivyo Matiang'i sio mtu wa kuchezea ama wa kusema aende nyuma ya mtu mwingine. Tulisema pia kama Jubilee na chama zingine ambazo wako na sisi, tutafanya siasa ya heshima, sio ya matusi. Na ndio mumewahi kuona Dr. Matiang'i akitukana mtu yeyote. Siasa yetu ni ya kazi, siasa yetu ni ya kujenga nchi, sio ya kubomoa. Siasa yetu ni siasa ya kuhakikisha kina mama na vijana wetu watapata nafasi ya kujenga nchi yao. Unajua saa ingine mimi nikiona huyu rais ambaye sijui hata aliingiaje kiti, mnajua vile ilifanyika. Mlisikia kuna mtu sijui alitoka Venezuela akakuja akaingiza vidole kwa kompyuta mpaka akajiwekea kura. Nataka kuambieni hakuna pahali serikali ya Ruto inaenda. Niwaulize, kuna wamama hapa, kulikuwa na ile project ilikuwa inaitwa Linda Mama, mnakumbuka? Ambao kina mama hawakuwa wakitabika. Sasa iko ama alikuja akakula hiyo. Kulikuwa na insurance ya watoto wetu, iko ama ilikuliwa pia. Ukienda hospitali utapata dawa, ukienda shule utapata capitation, ukienda university watoto wenu wanapata pesa wale ile walikuwa wanataka. Tumesema sababu hii miaka 5 tumepoteza. Tumesema 2027 tunataka kuanza pale Uhuru aliachia, na yule mtu ambaye tu anaweza kufanya hivyo ni nani? Fred Matiang'i. Mimi ni Masai, lakini mimi ni Mkenya kuliko kitu kingine. Matiang'i ni Mkenya, na msidanganywe na mtu ati sababu mtu ametoka kabila ndogo hawezi kuwa kiongozi. Sasa kabila ndogo wanasema ni nafasi yao ya kuungana na kupata pia rais. Na tutaenda mpaka Hola, tutaenda mpaka Marsabit, tutaenda mpaka Njena huko Baringo, tutaenda mpaka Coast. Lazima tutafute viongozi ambao wamekuwa wakiachiliwa ama viongozi ambao hawajakuwa wakitambuliwa. Na mimi najua Matiang'i akiingia, mawaziri watakuwa Wakenya wote, sio kabila moja.
Vijana na kina mama, hii chama ni chama yenu, na tumesema vijana lazima wapate nafasi. Kina mama mjue kama ni nomination mtapata nafasi kuliko watu wengine. Ndio mimi nawaomba hivi, tafadhalini muhakikishe mumepitisha MCAs, mumepitisha wabunge, ndio mpate nafasi ya nomination, kwa sababu mkipea wale wachukue, then tunapoteza uongozi na tunapoteza mpaka nomination. Tumekubaliana? Serikali hii, mimi ni mtu mchungaji. Kitambo wakati kuna kiangazi, serikali inaingia kusaidia wananchi. Hakuna siku serikali ya Ruto imeingia kusaidia watu wa Kenya wakiwa na janga. Hatujui anapeleka pesa yote wapi, sababu tungepata maji, tungepata nyasi ya mifugo. Hiyo ni serikali kweli tunaweza kusema wakuja uongozi? Sisi wafugaji tumesema hii serikali inatuchukia na hatutakubali tena kuongozwa na mtu ambaye hatujali. Kitu kingine ningetaka kuambia, msiende mkadanganywa. Nasikia kuna machama zingine ati mtu anasema yeye ako governor. Kwani anafikiria Kisii ni governor wanataka ama ni rais? Tafadhalini mupee Matiang'i rais na mupee governor ambaye ni wa Jubilee na ni mtu yake, mupee yeye wabunge wote, mupee senator, MCAs mpaka wajue Matiang'i ana nyumba yao. Wasifikirie Matiang'i hana watu yake. Sisi wa Kenya tutajenga na nyinyi ndio mtamjenga zaidi. Na pia la mwisho, sababu hakuna haja kusema mengi, mtakuja kusema. Tunataka kuambia wale ambao tuko na wao kitu ya maana. Sisi kama Jubilee tunataka Matiang'i aheshimiwe. Mambo ya kwenda kutukana yeye kusema yeye ni Moro, tunajua ni nani Moro, sio Matiang'i. Kwenda kujaribu kumharibia sababu yeye ndio ako na Wakenya, hatuwezi kukubali. Tunataka heshima ifanye nini? Na ninasema vile Matiang'i amesema, uongozi sio kwenda sokoni na kununua ndizi ama peremende. Uongozi especially ya Kenya wakati huu ambapo tunaumia juu ya uongozi mbaya, ni kiongozi ambaye atakuja arudisha mali ya umma ambayo imeibiwa, afunge hiyo watu, awanyang'anye. Kiongozi ni yule ambaye atahakikisha elimu ya watoto wetu imerudi vile ilivyokuwa, afya na kila kitu. Tumesema scientific for us to decide who our flag bearer is must be through scientific method and formula. It doesn't matter whether you have been there for 100 years. It doesn't make any difference. We want fresh people who have delivered before, and Matiang'i has delivered. Na mimi nawaambia jamii ya Kisii, na hii ndio ya mwisho. Na nimesema siku moja nimekuja kwa Matiang'i. Tangu mimi nikiwa mtoto tumekuwa na viongozi wa maana sana wa Kisii, lakini mkafinyiliwa. Lakini ile ilituumiza zaidi sisi kama wananchi wa Kenya ni wakati Nyachae alikatazwa rais wa Kenya kama wa Kenya, sababu huyo ndio angekuwa rais wa maana zaidi. Kama huyo mzee angekuwa rais wa Kenya, tungekuwa Singapore. Wacha sasa huyu mtu anasema Singapore, tungekuwa wapi? Singapore. Sasa Matiang'i hatutaki afanyiwe vile Nyachae alifanyiwa. Na sisi wa Kenya tumesema tutachunga kura ya Matiang'i na atakuwa rais, na atakuwa rais wetu wote, na sio kwa ukabila, na hatutaki afanyiwe vile Nyachae alifanyiwa. Kwa hivyo sababu tumezungumza zaidi, mimi ningetaka tu kuwajulisha kwamba hii chama ni chama yenu, na ni chama ya nini? Mnasikia pali zingine wanasema ni chama ya pali fulani, chama ya pali fulani. Hii ni chama ya nini? Ya Kenya, ya Kenya yote. Kwa hivyo mimi nasema tuko na nyinyi, tuko na Matiang'i, na hasa Kisii, sisi na nyinyi tuko pamoja, mko hivi sisi kwetu huko. Na vile ilisemekana, chukueni kura huko, sababu mtapea Matiang'i na mimi mtanipa, sivyo? Sisi tutachukua, tutapea Matiang'i tukiwa huko. Lakini vijana mchukue kura, tusipige tu kelele. Tusipige tu kelele alafu hatuna kura. Mliuawa kama wanyama juzi. Tunataka yule aliwaua apelekwe kotini, ashtakiwe na anyongwe. Hiyo maisha ya watoto sio mchezo.
Kwa hivyo tunawaomba tafadhalini mchukue kura. Wale ambao hawajachukua vipande mchukue, ndio tuweze kupiga kura na tupige kwa maji na huyo Ruto hata akijaribu kuiba na hawa wako yake wa Venezuela hataweza. Maji lazima ikuwe nini? Kwa hivyo asanteni sana watu wa Kisii. Tutakuja tena tuzungumze Jumatatu, lakini mjue Matiang'i ndio Kenya inataka. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki.
Wa Nyamira County hapa Kisii, ili tuone kazi yenye mmefanya. Hata sisi tukienda kwetu tuseme watu wa Kisii County wanampenda Matiang'i. Mnampenda Matiang'i lakini? Asante sana. Hiyo ndio tumekuja hapa tufungue ofisi yetu. Hii ndio itakuwa nyumba yetu mpaka tufike 2027.
Asante sana. Sasa nataka mama wa Kisii kwa sababu nimesikia wamama wa Nyamira, si ndio? Nipatieni mama moja kwanza, senator.
Harambee! Harambee! Jina yangu naitwa the former Senator Hosea Ojwang. Hapa ni kutoka Kisii County. Nilikuwa nominated 2013. Matiang'i bono abantu ba minto otogoteba iga otorigereirie tobeke mbele ase Matiang'i ebisaku binde birore notoramo 2027 Matiang'i asoe.
Inche amarieta nkoro korwa ase Orondo, igo nkobori ekero kia obowomen rep Kisii County. Abanto baminto rero gotwachire iga iga twanyorire abageni baito korwa national, our secretary amo ne chairman batoigoreire ofisi more na omogoko. Bono egento totagete nogosapoti oyo minto Fred Okengo Matiang'i. Mwaigure buna batebire ing'a Matiang'i nere Kenya. Intwe Abagusii tomosapoti. Abana baito abamura abaiseke bari motarabwate ebibande mobwate naende morecheste eyio nere enchera yoka torabeke Matiang'i ofisi. Asante sana Olekenta, asante sana chairman, kwa sababu mmekuja kutufungulia ofisi. Tuna furaha sana. Sasa Kisii itaendelea kuwa red na Jubilee. Jubilee ndio party yetu. Asante.
Asante sana. Asante sana, asante sana. Tafadhali songa nyuma. Harambee! Harambee! Jubilee! Jubilee! Mbele pamoja, Matiang'i for presidency. Ndio maana soko ngadi baga, asante sana kwa kunipatia nafasi. Mimi kwa majina ni Honorable Lois Manyange Ondari kutoka Bonchari constituency. Ningependa kusema hivi, leo tuko na furaha, leo tuko na furaha mingi sana. Ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru chairman wetu Kemosi, kumshukuru deputy wetu, Secretary General na kila mmoja ambaye ametoka Nairobi kuja kuwa witness kwamba Kisii pia sisi, hata kama Matiang'i anatoka nyumbani, Matiang'i ako na pahali, ako na ofisi yake Kisii. Jubilee! Jubilee! Abarancha abang'ina, abamura na kera omonto otarabwate ekura, otarabwate egepande, soka isiko tokore egasi. Mbuya mono.
Yes. Harambee. Mimi naitwa Makumba. Kisii hapa ni Jubilee. Tunashukuru uongozi wa Jubilee Kenya mzima kwa kumconsider Zack Kinuthia katika uongozi kama Deputy Secretary General wa party yetu ya Jubilee. Hapa Kisii hatutaki madoadoa ya party ingine tena. Party ya Mkisii ni Jubilee, si ndio? Kila mmoja ashikane na Jubilee. Wale vijana mjashika kura, mshike kura zenu, tuwe tayari. Sisi ikifika 2027 ni nyuma ya Fred Matiang'i. Mount Kenya imekubali na Kenya mzima kushirikiana pamoja na sisi. Mwisho pale mikutano ya Monday to Wednesday, tunaomba tafadhali, kama wewe hutaki mambo ya Jubilee usikuje mkutano yetu. Wale mmepanga vita, tutawaonyesha moto hapa Kisii, ndio mjue Kisii Matiang'i ako na vijana, si kweli? Vijana Simba kitozungue. Kotoka pia kibaka soro sana. Jubilee juu, Matiang'i juu, aba Machoge, monga kechi kwa chane 2027. Pia mono.
Harambee! Kwa majina naitwa Rebecca Nyatichi Bosire, mimi ni aspiring women rep. Mimi ni Gen Z. Kwa hivyo sisi Gen Z ndio tuliita Matiang'i akuje kuulizia kura na tunaomba our space. Ningeomba kusema wale ambao wasapoti Matiang'i wote ni one term. Wale wasapoti Matiang'i wote wanaenda nyumbani. Na wale ambao wanataka kuvuruga mkutano wa Monday waende nyumbani ama namna gani? Wale wote ambao wanataka kuvuruga mkutano wote wataenda, wote watashikwa. Kwa hivyo ningependa kuambia youth muregister as voter. Ngoja. Kwa hivyo ningeomba youth muregister as voters ndio muweze kutupigia kura, hata mimi mnipigie kama Gen Z mwenzenu. Wanasema mama county ni mjambo Bosongo. Asante sana.
Haya, asante. Nimeona kumeingia mtu na madoido. Asante, karibu sana ndugu yangu. Relax hapo eh. Na karibu sana. Umekaribishwa.
Okay. Harambee. Ngoja kidogo. Na wasalimu harambee. Harambee. Nawashukuru sana. Kwa majina mimi naitwa Joshua Makori Nyarenchi. Na I take this opportunity kuwashukuru leadership ya county ya Jubilee, wale viongozi wote ambao mmetoka Nairobi, our head office, na washukuru sana kwa kupata nafasi ya kuweza kufika hapa. Kwa hivyo vile tumesema, hii ndio ofisi yetu ya Jubilee ya Kisii County, na nawaomba sana kesho ama siku ya Jumatatu, wakati tutapata nafasi, wakati kiongozi wetu Bwana Matiang'i ambaye atatutembelea hapa Kisii na viongozi wote, tunaomba kwamba muweze kutokeza kwa wingi, na vile tumesema wale ambao hawana anything to do kwa hiyo party yetu, na hiyo siku ambao wanakuja wakati wa kutembelewa na wageni wasikuje, kwa sababu sisi si watu wa vita, si ndio? Sisi si watu wa vita. Kwa hivyo vijana wetu, vile tumesema, mshike kura. Kiongozi wetu anapendwa kila mahali, na sisi hapa kwetu lazima tuwe na uwezo wa kusema kwamba yeye ndio kiongozi wetu. Kwa hivyo sina mengi, tutaongea mengi, lakini nawaombea mema. Mimi nasimama kama member of parliament kwa Kitutu Chache North. Mimi ndio nitatoa Chavet asubuhi na mapema. Kwa majina mimi naitwa Joshua Makori Nyarenchi, isipokuwa naishi ng'ambo, naishi Canada, lakini niko hapa ndio nyumbani.
Haya, hebu tusikize. Ngoja, ngoja, ngoja. Shh. Order, order. Joshua, Joshua, tosha, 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 tosha. Haya, munisikize. Vijana hoye! Vijana hoye! Hapa hakuna vijana. Vijana hoye! Vijana wa Matiang'i hoye! Matiang'i hoye! Haya basi, munisikize, munisikize. Kuna watu wengi sana hapa ambao wanatafuta viti na sio kutafuta tu, watapata viti za kuchaguliwa na wananchi. Tuko pamoja? Lakini kwa sababu hatuwezi tukasema kila mtu aongee. Huyu jamaa ataongea ni sawa. Ngoja, sawa sawa sawa, ngoja. Ameongea. Lakini nataka kuona wale watu wote wenye wanasimama viti, wale watu wote wenye wanasimama viti vya gavana wako hapa. Wako wapi? Gavana. Huyu mmoja ako hapa, kuna mwingine? Gavana najua. Haya, ngoja ngoja ngoja. Ngoja. Ngoja tu. Hebu akuje uongee vijana wako wanyamaze. Alafu mtulie, si ndio? Matiang'i hoye! Matiang'i hoye! Matiang'i hoye! Ai, hamna nguvu. Matiang'i hoye! Asanteni.
Asante sana, asante sana. Asante sana. Bwana Chairman, kwanza tunakukaribisha Kitutu Central Ward, mahali ofisi ya Jubilee iko. Vijana mpo? Harambee! Harambee! Nikisema Jubilee mnasema mbele pamoja. Jubilee! Jubilee! Asanteni sana. Mimi ninaitwa Joshua Orina Obegi, aka Ekiage, aka Bazu. Ile kitu mimi nataka kuhakikishia chairman wetu hapa siku ya leo. Chairman, hapa uko na majemedari wako kikamilifu. Sisi tuko imara. Tunangoja mkituambia left, Tunafanya nini? Tukiambiwa right tunafanya nini? Na tutashikilia chama tukiwa kwa grassroots, kwa maana siasa inaanza kwa grassroots. Ama namna gani vijana? Siasa inaanza kwa grassroots. Mimi ninasimama kiti ya MCA Kitutu Central Ward. Jubilee ndio chama yetu. Harambee!
Kabla uende, hebu ngojeni, kabla huyu ndiye ataweka ile tunaita minimum requirement. Sawa sawa. Rais tukisema right ama left ama heaven ama hell. Si tunajua rais? Haya, rais wa 2027 ni nani? Rais wa 2027 ni nani? Chama ni gani? Wale watu wanaleta nyokonyoko ya kudharau Matiang'i hapa Kisii, mnawaambiaje?
Tutawapiga.
Ati mtafanyaje?
Vijana, mnasemaje mambo ya rais wetu ni nani? Rais wetu ni nani? Mwenye analeta nyokonyoko tunaleta nini? Akileta fire tunaleta nini?
Asante mheshimiwa. Ngoja. Wewe gavana uchukue.
Komo komo. Komo komo. Komo komo. Komo komo. Harambee! Ninasema nikisema Matiang'i mnasema ni Matiang'i au Matiang'i. Haya, ni Matiang'i. Ni Matiang'i. Haya, youth, kuna lugha tunasema Matiang'i. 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 Everybody. Nine. Asante sana. Kwa majina naitwa Alpha Machogu Nyasetia. Mimi ndio kiboko ya Nyaribari Masaba. Nataka kuleta mabadiliko katika Nyaribari Masaba. Mnajua mlipatia mtu fulani kura anaitwa Manduku. Mnajua zile vitu alifanya, si mnajua? Si mnajua alienda kwa Kasongo? Na mimi wananchi wakaniita wakaniambia, okoa Nyaribari Masaba. Na watu wa Nyaribari Masaba mko wapi? Watu wa Nyaribari Masaba mpo? Haya, haya, kitu moja peke yake. Matiang'i Choma. Choma Ruto. Mubune Birenge. Awo Nombogongo. Matiang'i Choma. Omo Muregesora. Thank you so much.
Haya, asanteni sana. Sasa hebu kanyanga haya baba. Haya, sasa tusikie. Ai, watu wamejaa hapa. Hawa watu wote ni wa nani? Hawa watu wote ni wa nani? Nione Matiang'i, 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 Matiang'i. Asanteni. Sasa nataka tusikie maneno venye nasema dakika 3 tukate keki. Unataka kukula keki ya Matiang'i? Unataka kukula keki ya Jubilee? Unataka kukula keki ya Secretary General? OLEKENTA Moitalel. Asanteni sana. Kuna PW moja ataongea, lakini kwanza tusikie aspirant wa governor vile anasema.
Harambee! Harambee! Vijana mpo? Wamama mpo? Na wazee je? Mimi nasema hivi, wageni wamekuja hapa Kisii, wacha niwaambie, sisi wa Kisii hatutishi, hatubabaishi, sisi tunakanyaga mtu akileta kujua. Kwa hivyo nawaambia kuanzia Monday kwenda hapo, mwenye analeta mambo yake tutakanyaga yeye. Tunasema Matiang'i ndio mtoto wetu, Matiang'i ndio wa Kenya na Matiang'i ndio president ya Kenya. Harambee! Mimi nawakilisha Engineer Peter Nyabate. Engineer Peter Nyabate Nyakundi. Yeye ni mbunge wa Kitutu Chache North, anatoa Chabeti asubuhi saa 2.
Jubilee mbele pamoja. Kwa niaba ya walemavu wa Kisii County, sisi pia kwa kauli moja tumeamua kuwa aliye na ujuzi na uzoefu wa kufanya kutenda kazi ambayo inafaa Ni Matiang'i. Sisi kama walemavu pale katika national level hatujawahi kupatiwa kipaumbele, lakini yule ambaye tunajua ya kwamba anaweza akatuangalia ni Matiang'i ambaye ana roho ya utu na ubinadamu. Wengine wote ni wanyama. Walemavu mshike kura kwa wingi, tuondoe Kasongo na timu yake ya wezi, waende Sugoi, waende kula vya wizi. Asante.
Hey! Harambee! Matiang'i ndani! Matiang'i ndani! Matiang'i ndani! Mimi naitwa David Nyamweya, mwenye atatoa dhahiri ule muhindi anaenda nyumbani one time. Sema muhindi one time. Muhindi one time. Nyaribari Chache tumeamua kwamba ni one term, na tumeamua kwamba kijana wetu Omonyeragirwa Matiang'i atakuwa the sixth president of the Republic of Kenya. Ya mwisho nataka kusema, bwana secretary, tumefungua ofisi Kisii County mzima. Kwa sub county kuna ofisi, kule Nyaribari Chache kuna ofisi. Tafadhali tunakuomba ukuje pale ufungue zile maofisi mashinani. Watu wanataka kuona mambo mashinani.
Harambee! Harambee! Mimi ndio Monyoncho kutoka Kitutu Chache North. Wale ambao wanaleta madharau kwa rais wetu mtarajiwa, akina Osoro, akina Nyakundi, mkiongea ile mambo ambayo mnaongea, wafungue comment section tuwapashe, tuwaambie, tusiwaambie, wafungue wasifungue, wafungue comment section tuwaambie vile tumejipanga. Harambee! David Nyakundi, one term. Thank you so much.
Haya, sasa imefika wakati. Ngoja, ngoja ndugu yangu. Asante. Pea yule jamaa maji, ni jamaa mzuri. Pea yule jamaa maji. Mpe maji. Asante. Kwa hivyo kama mawili ya Mkibageni ndugu yangu sana.
Harambee! Harambee! Matiang'i wapi? Matiang'i wapi? Mimi kwa majina naitwa Dennis Nyamwara, Constituency Manager Kitutu Chache South, nawakilisha Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Kwanza kabisa nawakaribisha hapa nyumbani na mjue Kitutu Chache South tunasema ni one, tunasema ni one. Asante sana na karibu Kitutu Chache South.
Mnajua wale mnanipa
Muziki ya keki. DJ, muziki wa keki.
Muziki wa keki.
DJ.
Ngoja. Ngoja, ngoja. Leta wewe, wewe ngoja. Yes, ngoja, ngoja. Keki inawekwa kwa